Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond bana, kuweka wazi juu ya sakata ambalo linaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba msanii K2GA kutoka kwenye record label ya mzee mzima Alikiba, hapa naizungumzia Kings Music bana, kujiunga na Wasafi mwezi ujao. Ni kauli ambayo kiukweli hivi sasa imekuwa ikitrend na ni taarifa ambayo kiukweli imekuwa ikizua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kila mtu anafahamu ya kwamba Diamond na Alikiba bana, wawili hawa bana wana mabifu ya muda mrefu sana, lakini pia ni chui na paka. Sasa kitendo cha Diamond bana kutaka kumsaini K2GA ambaye anatoka kwenye record label ya mzee mzima Alikiba ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza watu wengi sana, na wengi kuamini kusema kwamba huenda ikawa labda Alikiba na Diamond bwana walikuwa tu wakitafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba hawana bifu lolote ili waweze kujipatia kipato, lakini pia waweze kujipatia umaarufu. Sasa baada ya kuona kwamba hivi sasa bana mashabiki kama vile wamekuwa wakiwapotezea hivi kwa hizi bifu zao, kwa hiyo wameamua tu kutengeneza mazingira ya kuanza kuchukuliana wasanii, kwa maana kwamba tunaona Diamond kutengeneza mazingira ya kutaka kukubali kumsaini K2GA kutoka Alikiba, lakini tunaona kabisa kwamba Alikiba naye pia alishawahi kumsaini mtangazaji kutoka Wasafi, hapa namzungumzia Diva the Boss, kwa maana kwamba Alikiba naye pia alishakuweka wazi kusema kwamba atamchukua mtangazaji kutoka Wasafi, bidada Diva the Boss ambaye alikuwa akitangaza kwenye kipindi fulani hivi ambacho kinajiita masuala ya Malavidavi. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu hivi sasa bwana story ambayo imekuwa ikitrend kwa mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond bwana kama vile kuweka wazi na kama vile kutaka kukubali hivi kuthibitisha kwamba msanii kutoka kwenye record label ya Kings Music ya mzee mzima Alikiba, hapa namzungumzia K2GA bwana, kutua Wasafi. Sasa kitendo cha huyo K2GA kama nilivyokuambia hapo kutua Wasafi bwana ni kitu ambacho kikweli kimeendelea kuwashangaza watu wengi, kwa sababu K2GA ni msanii wa Alikiba na wengi tunafahamu ya kwamba Alikiba na Diamond bwana wana mabifu ya muda mrefu sana. Sasa wengi kuanza kushangaa kusema kwamba huenda kwa labda wila bwana wamekuwa watu wakituetia kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawana hayo mabifu, kwa sababu kitendo cha msanii wa Alikiba bwana kutoka kwa Diamond ni kitu ambacho kama vile cha kushangaza hivi kwa baadhi ya mashabiki especially wa Diamond, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki especially wa mzee mzima Alikiba. Ni kitu ambacho kama nilivyokuambia hapo kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini ikumbuke tu kwamba mpaka hivi sasa bana record label ya mzee mzima Alikiba, hapa naizungumzia Kings Music, kama vile imekuwa ikipotea hivi kwenye game, kwa sababu ni muda mrefu sana Alikiba hajaachia hit song, na nyimbo nyingi ambazo amekuwa akiachia hivi karibuni zimekuwa kama vile hazitrend hivi, lakini pia kama vile Alikiba ameitupilia mbali record label yake ya Kings Music, kwa sababu mpaka hivi sasa bana hakuna nyimbo ambayo walishaimba kwa pamoja akiwemo huyo K2GA, lakini wasanii wengine ambao walikuwa hapo Kings Music, Alikiba hakuonesha ushirikiano kutengeneza mazingira ya kufanya nao kazi, kwa sababu hata kipindi fulani hivi tuliona Vanilla Music alitangaza kwamba ana event ambayo amekuwa akifanya, ambapo ilionekana kwamba kama vile Alikiba hakumsupport hivi mzee mzima Vanilla Music ambaye ni msanii wake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba imeonekana kwamba Alikiba kama vile ile collab yake ya Kings Music kama vile ameitupilia mbali hivi, na ndio maana Diamond ameamua kutangaza kusema kwamba atamsaini K2GA baada ya K2GA bwana kuomba kusainiwa kwa mzee mzima Diamond. Hapa anaizungumzia Wasafi Classic Baby ambayo inasimamiwa na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia mzee mzima Diamond amethibitisha mwezi ujao huenda akamsaini bidada Anjella, ambapo juzi kati hivi tuliona Zuchu akimzadia gari Anjella, kuonekana kwamba kama vile Anjella aliomba na kuhitaji pia kuungwa kwa record label ya mzee mzima Diamond, hapa anazungumzia Wasafi. Hii ni kutokana na wengi pia tulikuwa tunaona kwamba kuna vuta ni kuvuta kwa mitandao ya kijamii baina ya Diamond na mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World, na tuliona kwamba huyu msanii hapa anamzungumzia Anjella alikuwa kwenye record label ya mzee mzima Harmonize, hapa anazungumzia Konde Music World. Kwa hiyo kitendo cha Diamond pia kumsaini mwanadada Anjella nako pia kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kwa nini Diamond amekuwa akichukua wasanii kutoka kwa wenzie ambao amekuwa na bifu nao. Kwa hiyo huenda kwa labda Diamond anatafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba kitendo cha yeye kutangaza kusema kwamba atamchukua Anjella kusainiwa kwenye record label ya Wasafi, lakini pia kumchukua K2GA kutoka kwa mzee mzima Alikiba ni kitu ambacho bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana, na wengi kuamini kwamba huenda haya mabifu ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania hawa wasanii wetu huenda amekuwa akiyatengeneza ili aweze kujipatia kipato kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ambacho nimekusogezea hapo mpenzi Fadbeba Media kwamba bwana mkubwa Diamond bwana amethibitisha dhahiri sheria kwamba atamsaini msanii K2GA kutoka kwa mzee mzima Alikiba ambaye amekuwa kwenye record label ya Kings Music, Lakini pia ameweka wazi kumsajili mwanadada Anjella kutoka kwenye record label ya mzee mzima Harmonize. Hapa naizungumzia Konde Music World. Hii ni baada ya Zuchu bana kumnunulia gari mwanadada Anjella. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kumuhusu bwana mkubwa Diamond kutaka kuwasaini wasanii kutoka kwa mzee mzima Alikiba, lakini pia msanii kutoka kwa mzee mzima Harmonize. Hapa naizungumza Konde Music World. Unahisi kwamba kitu cha Diamond kuweka wazi kusema kwamba atawasaini hawa wasanii, unahisi kwamba ni kweli Diamond atawasaini hawa wasanii au amekuwa tu akizungumza hayo ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea? Drop ya comment hapo chini, kuna nini cha kuzungumza baada ya Diamond kutangaza hicho kitu? Unahisi kwamba ni kweli anaweza akawasajili hao wasanii au ameamua tu kuzungumza ili kujitafutia tu maarufu kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba hivi sasa kama vile Diamond ameanza kudrop hivi kwenye industry ya muziki? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy. Tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vingine kale ambako tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.